Chenye kilini motivate kuingia kwa kazi ya tuktuk, sababu kitu ya kwanza iko na freedom na ni kazi mzuri na iko na pesa. Kabla nianze hii kazi ya tuktuk, nilikuwa nafanya kazi ya hoteli na nilikuwa nalipwa pesa kidogo. So nikaonelea ni vizuri niingie kwa kazi ya tuktuk. We normally contribute 100 per day at our sacco, and the other ones are for my personal needs because I depend on myself. If I don't hit my target and it's already at 10, because I cannot go past that time, I'll have to wake up the following day at least earlier than as usual so that I can make it. I cannot work at night because that is taking risk. Wale wasichana wengine ama wanawake wengine naweza waambia wakuje tufanye hii kazi na msichague kazi, na hakuna kazi ngumu. Kila kazi ni kujua na kuipenda we mwenyewe. Hii kazi nilienda shule ya driving, nikasomea driving na nikakuja nikafunzwa bado huku na madriver wengine. I love those jobs that are done by men. So I want to compete with them and show them that we can do it more better. I want to prove them that I can do it, we can do it better we as ladies. Wale vijana wengine wenye ambao wanasema hakuna kazi, naweza kuwaambia si eti hakuna kazi. Kazi iko na mtu asichague kazi. Ukiajiriwa fanya na ujinyime. Kama ni gari kama hii unanunua, unaingia kwa barabara unafanya. Kama ni ya kuajiriwa unafanya. Kazi yoyote bora siku ikiisha kuna pesa kidogo yenye unapata. Wale makastoma wenye nabeba huwa wanafurahishwa na kazi yangu na wananiambia niendelee hivyo hivyo. Sipatangi challenges mingi, lakini sometimes mtu harasiwa na wenzako. Lakini ukijua kuishi na watu hamwezi ulizana.
Kwa hii sekta ya tuktuk tuko na wasichana watano ambao sahii wana operate tuktuks, na customers wengi huanga wanapongeza wao na kusema ni wazuri kwa kazi, sio watu wa kuwagombanisha, wanaielewa kazi yenye wanaifanya, tena ni waangalifu kwa barabara. So pia tungewauliza wasichana wengine ambao maybe mtu ako kazi pale nyumbani anasema hakuna kazi, mwingine amemaliza shule anasema hakuna kazi. Hii kazi siku hizi sio ya wanaume peke yao, hata wasichana wanakuja na wanajiunga na wanakuwa madriver wazuri. Hata sio unapata mwanaume maybe ako na tuktuk na bibi yake pia anangependa pia kujifunza, ili wakati mzee maybe amelemewa pia anaweza shika na aendelee pia na familia nayo ipate riziki kama kawaida. Kwa hivi majuzi tumepoteza madriver wawili. Wakati mwingine ni gari kubwa inakosa kuheshimu yule mtu ya tuktuk, inaiona tu ni kama bodaboda ya kawaida, ile madharau ya barabara anakosa hata kumpea nafasi apite, na unapata tumepoteza uhai. Pia tungeomba wengine watumizi ya barabara zote, tuko kwa barabara, as long as mtu ako na license na ametokea kwa barabara, amejifunza na ni driver, tupeane heshima hata kama ni tuktuk kama ni bodaboda. Tungepongeza serikali, ili hali ilikuwa ni changamoto kidogo. Walikuwa wamesema ili mtu apate license ya tuktuk kwanza ajifunze pikipiki ili ajifunze tuktuk baada ya mwaka mmoja. Lakini wakati tumeongea na wao na tukanegotiate sana, wamekubali kama mtu anaweza jifunza tuktuk na awe ako na license, anaweza ingia kwa kazi ya tuktuk direct. Kwa hivyo hiyo tunawashukuru. Sasa hivi wameleta license ya tuktuk ambayo ni A3 na madriver wetu sasa wamejifunza na wako na hizo licenses. Kwa hivyo tunaweza pongeza serikali kwa kukubali watu wawe wanapata license ya tuktuk direct bila kujifunza pikipiki kwanza.